Kuabudu katika Farisayo na mtoza ushuru. Mfarisayo akasema, mimi si kama watu wengine wenye dhambi, si kama hivi, si kama hawa, si kama yule mtoza ushuru. Wewe unapomnyoshea mwenzako kidole una dhambi. Kumbuka hivi vidole vingapi vinakurudia wewe? Vitatu. Hiki kimoja kinaenda wapi? Anasema hata Muumba wako aliyokuumba anajua kwamba ni kitu gani unachofanya. Kwa hiyo ndio lazima tuwe na tahadhari.
Inaendelea kusema wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao.
Sasa hivi ndivyo ilivyokuwa. Kizazi cha sasa hivi chenye kiburi, huwezi ukaonyeka. Huwezi ukaonyeka. Na ndio maana tunasema neno la Mungu lina uvuvio wa Roho Mtakatifu, kwa sababu haya maandiko yalikuja toka enzi ya kale na mababu, lakini yanaongelewa kabisa kuhusu yanayotabiriwa na ulimwengu wa leo, ambayo inasema kabisa kwamba Mungu anaongea nasi kupitia maandiko matakatifu. Watu wenye kiburi, wasiowatii wazazi wao, watu kanaji. Leo utaweza kuona kwamba mtu hata kwamba wakuiona kwenye fulana namna moja au nyingine, mtu akitaka asifie lazima ataje mwili wa mama, akichukia ataje mwili wa mama. Je, katika kama umechukia ukitaja mwili wa mama katika tusi, je, ndio limekupoza ile tusi? Watukanaji wote ni katika siku ingia sehemu yao katika ziwa la moto. Anasema katika Ufunuo 21 kuanzia mstari wa 8, wote watukanaji ziwa lao likawa moto. Kwa hiyo kutukana sio vizuri, kujisifu sio.
Wasiotii.